Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametoa wito kwa wananchi waliovamia maeneo yanayotumika kufanyia mila na tamaduni za Kimasai kwa kufuta miliki za maeneo hayo na kujimilikisha kinyume cha sheria kuyarudisha mara moja.
Waziri Nape ameyasema hayo katika kijiji cha Ormolili wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wakati akizungumza katika uzinduzi wa sherehe za kubadilishana rika kutoka ujana kwenda uzee kwa jamii ya Kimaasai. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Sauda Shimbo mwenye taarifa hii.
Hapa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye akizindua sherehe za kubadilishana rika viongozi wa Kimasai ambayo inajulikana kama Orng'ehel, ambapo hufanyika kila baada ya miaka 17. Baadhi ya viongozi wanaokabidhi madaraka hayo kwa vijana wamesema changamoto kubwa iliyopo kwa sasa ni kuvamiwa kwa eneo la kufanyia mila na tamaduni za Kimasai, jambo linalorudisha nyuma kufanyika kwa shughuli hizo kwani hawana eneo jingine.
Eneo hili limevamiwa sana, ilikuwa ni upana wa kilomita 3 kutoka mtoni pale karibia na Boma Ng'ombe kuja hapa, na imeshavamiwa, na tunaomba serikali tusaidie kuwaondoa hawa watu waliovamia kwa nguvu.
Awali akizungumza katika sherehe hizo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadik amepiga marufuku uvamizi katika eneo la kilima cha wazee ambacho hutumika kutambikia katika sherehe hizo.
Maeneo mengine kuna wajanja wenzenu humu humu wa Masai wameuza, wapo. Sasa hao nao lazima washiriki katika kuhakikisha kwamba maeneo ya Wamasai yanarejeshwa, na kama yaliuzwa yameuzwa kwa utaratibu gani? Ndio hapo pa kuanzia.
Ndipo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye akatoa kauli juu ya ombi la kurudishwa kwa eneo hilo la utamaduni ambalo kwa sasa limevamiwa.
Tukikubali yakaondolewa, manake tumekubali mila zetu zife, utamaduni ufe, Nape awe hana kazi. Siwezi kukubali. Na wale waliovamia haya maeneo, nataka niwahakikishie ardhi sio yenu, ni ya rais. Kama amefuta miliki za maeneo mengine, na kwenu tutafuta.
La uwepo wa mila potofu ikiwemo ukeketaji na ndoa za utotoni katika jamii hiyo ya Kimasai bado ni changamoto inayoathiri watoto wa kike.
Kuna mila nzuri na mila ambazo ni potofu, na tumekuwa tukitoa hamasa tunapozunguka hasa tunapozunguka jimboni kwangu kuwaeleza watu umuhimu wa kuachana na mila ambazo hazitusaidii lakini zinatuletea matatizo.
Na swala la shule bado hawajajua umuhimu wa elimu. Ni baadhi ya vitu ambavyo bado vinahitaji msukumo mkubwa, kwa sababu wana uwezo wa kuwasomesha watoto, lakini hawajaiweka swala la elimu kwenye mambo ya kipaumbele.
Nikiripoti kutoka wilayani Siha, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.